Na taasisi imara, na ili tuweze kuyafikia yale tuliyoyasema, haki, amani na usalama na kushirikiana na wengine, lazima tuwe na core value za ofisi. Mojawapo ni kuwa punctual kwenye kazi, kuwa responsible na answerable kwa vitendo vyetu vyote tunavyovifanya. Usipokuwa makini, utafanya uamuzi kwa kuangalia tabaka la watu, aina ya mtu, level yake, utajiri wake na vitu vingine. Sasa ukifanya hivyo, utakuwa unaenda kinyume na katiba ya nchi na utakuwa sio credible, kwamba huyu sasa kwa sababu ni mbunge lazima nifanye maamuzi tofauti na yale ambayo kosa lile alilolifanya mwananchi wa kawaida. Hauwezi kuwa credible. Sawa? Lakini lazima kuwe na integrity through our ethical conduct, moral standard, honest, zero tolerance to bribery and corruption. Sasa mafunzo yanaenda kwenye corruption, yanahusiana na corruption. Ndio maana nimetoa kompyuta yangu hapa, vinginevyo mimi ningeendelea tu bila hata kompyuta. Nimetoa hivi niwarudishe huko. Kwa wale wanaojihusisha na rushwa na unethical behaviors hawatavumiliwa, na hilo lazima mlielewe. Kama nyie mnafundishwa hapa jinsi ya kushughulika na kesi za rushwa, si ndio hivyo? Si mafunzo hayo ni pamoja na kujifunza kesi za rushwa, money laundering na mambo mengine, si ndio hivyo? Unategemea wewe ufanye uchukue rushwa tukuache? Lile ambalo unamtendea mwenzako na wewe usipende kutendewa. Kama wale wanaochukua rushwa tunawapeleka mahakamani, na wewe ukichukua rushwa sasa na wewe tunakufanya nini? Unapelekwa mahakamani. Ukisoma kwenye misafu ya dini, rushwa ni dhambi na inapotosha haki, si ndio hivyo? Sasa na ndio maana kwenye mafunzo haya tunajielekeza kwenye masuala ya rushwa, kwa sababu tunaamini rushwa zikiwepo itapotosha haki na tutafikia kile ambacho tumelenga kwenye dira ya ofisi.
Mafunzo haya yatawasaidia sana waendesha mashtaka, kwa sababu kwa mujibu wa sheria waendesha mashtaka ndio wamepewa jukumu la kuratibu upelelezi na uendeshaji wa mashtaka. Kwa hiyo lazima wawe na uelewa mpana kuhusiana na upelelezi wa makosa ya uhalifu wa kifedha ikiwemo corruption, fraud pamoja na utakasishaji wa fedha haramu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani huu ni wakati mwafaka wao kujua, kwa sababu makosa sasa yamebadilika na makosa sio static, ni dynamic. Kwa hiyo uelewa wa prosecutors pia inabidi uwe ni mpana zaidi. Unajua swala la kutenda haki sio la mawakili tu, wala sio la polisi tu, na wala sio la mahakama tu, wala ni jukumu letu sisi wote, mawakili wa serikali, wapelelezi wa makosa haya, mahakama yenyewe, lakini na wananchi wenyewe wajitokeze pia kutoa ushahidi wakati wanapoomba kufanya hivyo, na hasa kubaini na kutoa taarifa za uhalifu inapotekana.
Changamoto zinaweza zikawa nyingi, kwa maana mimi kuwa mkuu wa mashtaka inawezekana isinikute mimi moja kwa moja, ikaikuta ofisi, kwa sababu kuna wengine ambao wanafanya kazi chini yangu, ambapo mengine ikija jarada inahusiana labda na makosa ya udanganyifu, kwamba unakuta kama mtu hana mafunzo, basi moja kwa moja aidha atafunga jarada au ataelekeza kwamba anarudisha kwamba upelelezi zaidi ufanyike, lakini aweki bayana ni sehemu gani hasa ya kufanyia upelelezi zaidi, ni mapungufu gani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tatizo unaweza kusema la jumla.
Inatujengea uwezo wa kujua zaidi namna gani ya kuongoza upelelezi katika makosa haya, namna gani ya kuandaa mashtaka, namna gani ya kuendesha mashtaka katika makosa haya, lakini pia namna gani ya kuendelea na mashauri hata katika ngazi za rufaa.
Tumefundishwa namna mbalimbali ya kukabiliana na changamoto hizo, na kupitia uzoefu wa watu mbalimbali ambao wanatufuatia mafunzo ambao wako ndani, wametusaidia kwa namna nyingi za kupambana na watu ambao wanajihusisha na vitendo hivi na ni tekniki zipi wanatumia kufanya makosa haya.
Lakini wametufundisha pia jinsi gani tufanye kazi na wapelelezi kuweza kuzuia makosa kama haya kujirudia. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya ambayo tunayapata leo, kwetu itakuwa ni suluhisho kubwa ya kuweza kupambana na makosa ya rushwa, udanganyifu na utakatishaji mali.
Ukiangalia kwa undani makosa haya kama ya utakatishaji wa fedha, makosa haya ya uhujumu uchumi, makosa ya rushwa, ni makosa ambayo yana vitu vingi, vipengele vingi vilivyojificha. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanahitaji utulivu na uangalifu wa hali ya juu, yanahitaji mtu uwe na hekima, busara na uelewa wa hali ya juu.